Ndio maana hapa duniani mtu kama ana nguvu za giza, hata kwenye mtaa wenu, hata kwenye ofisi, hata kwenye ukoo, anaonekana ni tishio, si ni kweli eh? Na ni kweli, lazima awe tishio kwa sababu huna alternative. Ukimchezea anakuroga, wala usije ukafikiri ukacheza naye. Simoni alishangaza watu wakubwa kwa wadogo, walimwamkia, walimuita mheshimiwa. Unajua unaweza kuwa na uchawi ukaitwa mheshimiwa, yaani utapewa shikamoo hata na uliowazidi. Shikamoo mzee, anaogopa usije ukamloga. Binadamu hakuwa na tumaini, nje ya Yesu Kristo hakuwa na tumaini. Tunaona kwamba huyu ni mchawi. Alafu pia kuna watu ambao huwa wanasema mimi siamini kama kuna uchawi. Wewe ndio mwehu, jumulisha mwehu unakuwa kichaa. Biblia inatambua uwepo wa wachawi. Kama shetani yupo, kuna idara ya uchawi, kama ilivyo idara ya wizi, kama ilivyo idara ya uasherati, kama ilivyo idara ya uongo, kama ilivyo idara ya ukabaji, kama ilivyo idara ya kurashisha, kama ilivyo idara ya ushoga, kama ilivyo idara ya umbea na utapeli. Uchawi ni idara. Hata Farao tu alikuwa na wachawi na waganga. Unasemaje hakuna uchawi? Hawajakuroga, wakikuroga ndio utajua. Na ukiona mwingine anasema hakuna uchawi, ujue mwenyewe naye mchawi. Ukiona mtu anasema hakuna uchawi, hakuna, ujue mwenyewe mchawi. Tunaamini uchawi upo kwa sababu umeandikwa mpaka kwenye vitabu. Simoni mchawi alimgeukia Mungu kwa kuona uwezo uliokuwemo ndani ya Filipo, ishara na miujiza. Alipomgeukia Mungu akabatizwa. Leo kuna watu mnamgeukia Mungu kupitia Yesu, mnagoma kubatizwa. Hivi mnajielewa kweli? Kuna mambo tulifanyiwa kimapokeo. Mambo uliyofanyiwa kimapokeo pasipo kumwamini Yesu, na ukawa unaendelea kuishi maisha ya kipagani, ukija kwa Yesu sharti ubatizwe. Uliza jirani yako, hivi wewe umebatizwa? Hata kama unanisikiza huko na mtu anasema anamwamini Yesu, Yesu ni Bwana, umebatizwa? Ubatizo wako na kumwamini Yesu ni kipi kimetangulia? Yaani muulize swali hilo, ubatizo wako na kumwamini Yesu kipi kimetangulia? Kinachotakiwa kitangulie ni kumwamini Yesu, alafu inafuata ubatizo. Hawa watu kulingana na mila zao na itikadi zao, walipomwamini Yesu walibatizwa. Unaona hata mtu mchawi akija kwa Yesu anakuwa mzuri. Sasa narudi B. Kwa nini Filipo hakumuua huyu mchawi? Maana wengine tuna maombi ya kuua wachawi. Huyu ametajwa hapa. Filipo kwa nini hakumuua huyu mchawi? Ni vizuri tufike hatua tuondoke kwenye kazi ya kumsaidia shetani kufanya kazi, alafu tutajikuta tunahukumiwa wote. Shetani ni muuaji. Nikikufundisha fundisho la kuua wachawi, nimeungana kwenye upande wa shetani muuaji. Filipo anahubiri Injili, mchawi anakuja, anamgeukia Yesu, anabadilika, kwa sababu uchawi ni roho ya uchawi iko ndani yake, na Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kuondoa roho ya uchawi ndani ya mtu, kama anavyoondoa roho ya ulevi na roho ya wizi, roho ya uzinzi, roho ya uvutaji bangi, roho ya kukaba watu, roho ya ushoga. Yesu anaweza kuiondoa. Kumbukeni, huyu Yesu anaitwa mjumbe wa Agano Jipya. Enzi za Mungu Baba kazini alitoa maelekezo kuua wachawi, lakini Yesu alipokuja anasema hapana, dhambi ya uchawi, dhambi ya wizi, dhambi ya ulevi, dhambi ya kuvuta bangi ni dhambi ile ile. Anayowafanya watu wayafanye hayo ni shetani. Sasa mimi namshughulikia shetani, Yesu akamshughulikia shetani. Kazi yako wewe na mimi ni kumwamini Yesu aliyemshinda shetani, anipe nguvu ya kumshinda shetani kwa Roho wake akikaa ndani yangu. Hilo ndilo Yesu amelileta.
Anaweza kumbadilisha mtu mbaya akawa mtu mzuri. Tunaona Simoni mchawi kwa kumwamini Yesu alibadilika. Katika dunia hii ambayo tupo, ndugu zangu, tunaweza kukutana na mafundisho mengi sana, mengi sana, na yakajenga hoja, yakakupa ufunuo. Hatuwezi kuishi kwenye ufunuo, kwa sababu ufunuo sio neno la Mungu ambalo linataka watu wote wajengwe kwenye ufunuo. Ufunuo unaweza kuja kwa jambo maalum na likaishia pale. Hauwezi kuufanya kuwa doctrine, huwezi kuufanya kuwa fundisho. Haleluya, tuko pamoja eh? Ufunuo unaweza kuja kutoa majibu kwa jambo maalum, kwa wakati maalum, kwa mtu maalum au mahali maalum, lakini ufunuo usiufanye kuwa fundisho. Fundisho, neno la Mungu ndio fundisho, limehakikishwa, limeachwa hapa, tufundishe watu hapo. Roho Mtakatifu ataanzia hapo kukupeleka kwenye ukweli unaokubaliana na neno. Tukiishi kwa kufata mawimbi ya ufunuo, hili neno halitakuwa na kazi. Tutayumbishwa na upepo mwingi sana, lakini lazima tukae kwenye neno ambalo linabadilisha watu. Filipo alimhubiri Yesu, Simoni mchawi alimwamini Yesu, akabatizwa, akakiri kwamba alicho nacho Filipo ni kikubwa kuliko uchawi alionao. Ndio maana alijisalimisha. Kama angeona uchawi wake una nguvu, asingejisalimisha kwa Yesu anayehubiriwa na Filipo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, tunataka kuona ishara na miujiza, tunahitaji kumwamini Yesu barabara na kujazwa Roho Mtakatifu, tutembee katika nguvu za Mungu.
Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambao umefuatilia mafundisho haya na mahubiri haya, yamefanyika baraka kwako. Kinachofuata hapo ni wewe mwenyewe kubadilika, na kubadilika kwenyewe lazima umwamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, tuombe pamoja. Sema: Bwana Yesu, nakuja kwako kuanzia leo, naomba unisamehe, mimi niwe mtoto wako. Ninakubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa naomba unikubali kwa utukufu wako mwenyewe Yesu Kristo. Amen. Basi msikilizaji wangu uliyefanya sala ya toba fupi namna hiyo, lakini ina maana kubwa sana. Tunatakiwa ni kufuatilia mafundisho kupata kuelewa vizuri Kristo. Sasa baada ya jambo hilo, mimi napatikana Dar es Salaam maeneo ya airport. Pale flyover ukifika mwambie bodaboda akulete kanisa la Kilimani jirani na Dokeni. Namba zangu za simu ni 0754 46 15 37. Barikiwa.